Iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu, iende mbele injili yo, iende mbele injili ya Yesu.
Iende mbele, iende mbele, iende mbele, iende mbele.
Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu, inachoma injili yo, inachoma injili ya Yesu.
Inachoma, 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 inachoma.
Ndio maana tunasema iende mbele. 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 Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Wa baraka, wa baraka Mungu Baba, wa ushindi, wa ushindi Mungu Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, wa upendo, wa upendo, wa upendo Mungu Baba, wa upendo, wa upendo Mungu Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Unaponya, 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 unaponya Mungu Baba, unaponya, unaponya Mungu Baba. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Wakikuyu tuimbe na tumsifu Bwana, Wakikuyu na tumsifu Bwana, Wakikuyu tuimbe na tumsifu Bwana, tuimbe na tumsifu Bwana.
Tuimbe
Nitatangaza neno lake kwa mataifa mbalimbali.
Bwana
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Kwa Masai tuimbe na tumsifu Bwana, kwa Masai tuimbe, kwa Masai tuimbe na tumsifu Bwana, kwa Masai tuimbe na tumsifu Bwana. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Na Waluya tuimbe na tumsifu Bwana, na Waluya, oh, Bwana, na Waluya tuimbe na tumsifu Bwana, tuimbe na tumsifu Bwana. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name.
Sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. Rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, worship your holy name. Hear our prayer. We are your children and we've gathered here today. We've gathered here to pray. Hear our cry. Lord, we need your mercy and we need your grace today. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Hear our song as it rises to heaven. May your glory fill the air as the waters cover the sea. See our heart and remove anything that is standing in the way of coming to you
Zako Mungu wangu.
Nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale uyatendayo.
Ninakiri yale, Hakika,
hakika wewe ni mwema.
Mbele zako Mungu wangu,
Nikiwa nazo heshima zote, ninakiri yale, ninakiri yale uyatendayo.
Hakika, hakika, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana.
Let us pray. Our dear Jehovah Father, Lord, we come to you this nice day, thanking you for the gift of life, Lord, thanking you for guiding and protecting us in the course of the night, Lord. We now come to you praying that you may be with us during this service, Lord, whatever we're going to be taught. May your holy word stick in us and may it grow us, Lord, so that we may continue loving you forever and ever. For it is in Jesus' name I do pray and believe.
Amen.
Amen.
Hi guys, my name ni Mentor Roy and today tunataka kudiscuss story ya responsibility. So, what do you have planned? Mi nimekama hapa na quick fire questions. Tuone kaa our teens wangu wanakuanga woke na story ya Biblia. Come with me. Mambo?
Poa.
Siambie watu unaitwa.
I'm Nicole. Yes.
Okay, sir Nicole, kuna swali ya story ya responsibility. So Adam and Eve, what did they do? What did they do wrong?
They ate the forbidden fruit.
And how did they fail in their responsibility?
They were to take care of the animals, cultivate the land, but they ate the fruit of knowledge.
So whose fault was it? Was it Eve's fault or the snakes?
It was Eve's fault.
Mmesikia, si mimi nimesema. Sawa sawa, let me just ask another person. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rispa.
Gotea mabeshti home. Ambe so Rispa, leo tunaongelea story ya responsibility. Eh?
Mm-hmm.
Do you know Ananias and Sapphira?
Yes.
Ananias and Sapphira walikuwa kwa, umewasoma kwa which book in the Bible?
Act.
What did they do?
They lied to the, let's say, Holy Spirit, and then they died because they lied.
Yeah, which apostle did they lie to?
Paul.
Right. And so what was their responsibility hapo?
Responsibility, lying.
Walifanya nini exactly?
As in, they earned money, lakini kabla wape Mungu yote, wakaficha zingine, tena wakadanganya.
Yeah. Right. Okay, moving on. Tuko na bazenga hapa dadi anaitwanga Brayo. Brayo gotea mafans.
Kabisa, oe, hapa ni Brayo. Yes.
Aya, Brayo.
Yeah.
Aya, story ya Cain and Abel unawatambua?
Nawatambua.
Ni nani hao?
Abel, they were the sons of Adam and Eve.
Sawa sawa sawa. Abel, si Abel Mutua?
Ah, bado.
Si Abel Mutua?
Ah,
Aya, sasa. So leo tunaongelea story ya responsibility. What did Cain and Abel do wrong?
So yeah.
No, hiyo story yao kuna kitu ili go wrong.
Yeah.
You see, like Cain killed his brother Abel because of jealousy.
Yes, jealousy juu walifanyanga nini?
Like Abel was so hardworking that God saw it and he was blessing him more than Cain. So Cain akakuwa jealous.
So responsibility ya Cain akienda kumake sacrifice alifail wapi? Nikupe hint. Aya, wali make sacrifice. Kuna moja ilifika na hiyo mwingine kufika. Ya nani ilifika?
Ya Abel.
Mbona Abel ilifika?
Because he did it from the heart. Hakuwa na jealousy.
Hakuwa jealousy, so he took the best of the fruit, right?
Yeah.
Right, sawa sawa. And now to our final teen. Abi, man, Abi, Abi, come, come, come. Abi, come. Mambo Abi.
Poa.
Hebu gotea mafans.
Hi.
Hi, mambo ni Abi.
Naitwa Abi.
Sawa, Abi, niko na memory verse. Na hii memory verse ukipata nitakureward. Sawa sawa. All right. So guys at home, when I was a child, I spoke like a child. I reasoned like a child, but I became a man. I gave up my childish ways. Yo verse waipata wapi?
1 Corinthians 13:11.
Amepata hajapata? Amepata. Unataka nini? Ice pop. Ice pop utapewa. Thank you very much guys.
Mko salama? Before tuanze tuombe, sawa? Haya. Lord Jesus, we thank you for this day and thank you for this opportunity you've given us to come together again to share your word. Lord Jesus, use me as your vessel. Speak through me to your people. Speak to me also, O Lord, and I pray that your word may be alive in our hearts and in our lives. In Jesus' name, amen. Mnanisikia poa, si ndio? Haya. So kuna mwenye alikuwa ameuliza swali hapa. Nani? Okay. Brian, ulikuwa umeuliza swali gani? Cain and Abel. So shida ya Cain na Abel ilikuwa gani? Nani mwingine anaweza jibu hiyo swali? Shida ya Cain na Abel ilikuwa gani? Ama what happened between those two? Yeah? So Cain killed Abel. You see, what nataka kuwafunza juu ya responsibility. It's going to be very short. Responsibility means you take care of what you have, si ndio? And anything that happens to it, you're accountable. Ninaongea kizungu di ngumu. Iko rahisi hiyo, si ndio? Haya. Kuna mwenye mwingine aliuliza swali? Aha. Adam and Eve, what happened between them? They bit the forbidden fruit. Na Adam alipewa responsibility asikule hiyo fruit, lakini wakakula, si ndio? So thing is, kila mtu hapa, you see, the last time tukiongea, mimi nikipreach, tulikuwa tunaongea juu ya stewardship, the ones who are here, si ndio? Na saa hii tutaongea juu ya responsibility. Kile yote umepewa, pesa, simu, the education you have, the clothes you have, the life you have, you're responsible for it. You're accountable to it. You're accountable for it. Anything you do to yourself, you're accountable. So every choice that you make every day, itaku affect either positive ama in a negative way. Tunaelewana hadi hapo? So for example, uamue, today I will do what I'm supposed to do, whatever it may be. Sahi umekaa home for a while, mko na duties here and there. So you make sure that you do everything that you're supposed to do. Hiyo siku imagine utalala poa, as opposed to ile siku wenye umekataa tu for some reason. Naelewa zingine hujisikiangi, hata mi zingine huwa sijisikii kufanya duties nafaa kufanya. But imagine unafaa kuwa responsible. Wacha niende kwa word in Romans 15, 6:16. Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to obey, his servants. Okay, wacha hii ni King James, itakuwa ngumu kidogo. Wacha ni paraphrase. Romans 6:16. You are the servant To whom or to what you obey. Kenye inamaanisha ni the life that you choose for yourself, you're going to be a servant, a slave to that which you obey. So if you decide that you're going to, I don't know, in your definition, do bad things. Sijui bad things kwako ni gani, but if you decide to do those bad things, you are going to be a slave to it. Yani itakuwa ngumu kuacha. If you decide to do good things, tena sijui good things what they are to you, you'll be a slave to it. But let me just tell you, good things ni kama nini? Okay, to you good things ni gani? Anyone? A good thing, helping the needy. Do you help the needy right now? Kama nani? Homeless people, okay. Who else? Haya, let's go back home. Before tutoke home, tuende kwa children's home ama tuende kwa streets. What good thing can you do at home? Kuosha vyombo? Ama usema nini? Kuosha vyombo, si ndio? I mean, nani anataka kula kwa chombo chafu? Hakuna. Kama umeona iko hapo, si unaosha? Nini ingine? Kuosha nguo mazee. Hata madem siku hizi wana recycle nguo. Kuosha nguo, cleanliness. Nini ingine? Tuachane na kuosha, nini ingine? Simple instructions like to obey your parents. Seriously, itakufikisha mbali. You may not see it right now. You may not see it right now. Mimi, I will promise you. Sahi itakaa ni kama umekaziwa. Sahi itakaa ni kama this my mother, she does not, or my dad does not want me to live life or do whatever I want. But they're there to protect you. They are there to help you, to guide you. Sisi Mkam Church, we have mentors. They will tell you this and that. Hatuko hapa na kiboko kuambia ukienda hivi tutachapa. But if you listen, God loves a person who listens. God loves a person who is obedient. The more you study the word of God, the more you study the Bible, you'll understand God anataka nini kutoka kwako. Sasa, so responsibility to you is valuing kenye uko nayo. Whatever you have, unaichukua, you make it yours and take care of it. Everything that you have, including yourself, including your body. If you do not take care of your body, imagine no one else will take care of it. Ukiwa mgonjwa enda hospitali, the doctors might mishandle you here or there, maybe wakitaka ama hawataki, ama bila kujua. If you don't take care of your body right now, use it to please God and instead use it for other things. I don't know if you come na get point yangu. Uko responsible for everything that you have. Everything. Sasa, so I pass this challenge to you. Be responsible for what you have. Be responsible for your life. Be responsible for your talents. Be responsible for every privilege enye mmepewa. Sasa, tumeelewana? So, go preach that to your friends. Share that. Sasa, na someni word ya God, someni Bible. Hivyo tu ndo mtajua kenye mnafaa kufanya kwa hii maisha. Ni sawa? Kuna mtu akona swali? Mmenisikia? Okay. Then I guess tunaweza omba. Tufunge. Thank you, Jesus, for your word. Thank you for using me to preach to your children, oh God. Thank you for using me, Lord, to even preach to myself, oh God, about responsibility. And I pray that, Lord Jesus, your word may be like a seed planted in our hearts, that it may grow and bear fruit in us, oh God. Bless each and every Person, each and every teen who has been able to come here. Bless everyone who has made this service possible, O Lord. I bless them, O God, Father, and I pray that they may be a blessing to their families also, God. Protect us, O God, and may you keep us safe until we meet again. In Jesus' name, amen. Haya, bye.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali na Waluya